Yeah, of course kiutaratibu dunia nzima, nchi yoyote ile ambayo inakuwa katika misingi ya demokrasia, lazima utawala uliopo wenye nia ya dhati ya kutimiza ile credibility ya demokrasia ifuatwe. Ni lazima viongozi wote wakuu, kuanzia kiongozi mkuu wa nchi, baraza lake, na viongozi wengine wote ambao wanafanya kazi kwa mamlaka chini ya kiongozi mkuu wa nchi, waende na kile ambacho mkuu wa nchi anakisisitiza mara kwa mara. Wakati huu ukiangalia Mheshimiwa Rais anapita katika zile 4R, na ndio maana moja ya kauli zake anapenda kusema kwamba yeye hatakuwa mtu wa kuongea sana, ila kalamu itakuwa ikiongea. Na nafikiri ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa current situation tunaiona kweli kalamu inavyoongea. Kwa kauli ya Mheshimiwa Nape aliyekuwa waziri wa habari, of course kauli haikuwa rafiki. Na hii kutokuwa rafiki huku ni tishio kwa uongozi uliopo, I mean wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa tunaona majirani zetu ambacho kinaendelea wa Gen Z kwa sababu ya hii mifumo ya kidemokrasia. Na pia ni tishio tunaona sasa hivi huu ukanda wa Afrika Mashariki, tumeona juzi pia Uganda na yenyewe Gen Z wameanza. Kwa hiyo kwa kauli kama hii ya Mheshimiwa Nape, ambayo pia alitoka hadharani na kuomba radhi, lakini ile accountability, uwajibikaji wa viongozi tulitegemea hata kabla yeye kuwekwa pembeni, alikuwa tu aachie kutengeneza taswira nzuri ya serikali ambayo kimsingi nia yake ni ya dhati, kwa sababu kuja na 4R, nafikiri hata haya yanayoendelea ya utekaji pia Mheshimiwa Rais ameyakemea na ameliasa jeshi la polisi lihakikishe linaweka amani ili haya mambo yasiwepo. Sasa msingi huo ndio haya ambayo sasa Mheshimiwa Rais hataki kuyasikia yakitokea. Mfano ile kauli ambayo aliyoitoa Mheshimiwa Nape, of course ni kauli ya maudhi kwa watu wanaofanya demokrasia. Na hii kauli ukiichukulia kwa ujasiri au ukiuchukulia katika uzito wake, unaweza ukapata taswira ya kuwakaribisha Gen Z wa Kenya wa adapti kwa mazingira haya ya Tanzania, ikiwa sisi ni taifa huru lenye sheria nzuri za nchi, sheria za uchaguzi ambazo zinaruhusu mchakato wa uchaguzi huru. Na tumeona juzi marekebisho ya sheria, tume ya uchaguzi huru imekuja na mambo mengine ambayo mengi Mheshimiwa Rais anajitahidi kuyatengeneza katika fomu nzuri ili kila mtu aone furaha kwenda kupiga kura. Watu wengi wamekata tamaa ya kupiga kura, kwamba anapiga kura lakini kuna njia ambazo si halali. Mtu anaweza akaamua tu ukapiga kura usipige, mtu anakuambia yeye anapita na kuwa kiongozi. Mfano wale wabunge wa kupita bila kupingwa. Nafikiri kama rekodi yangu haiko vizuri, hata Nape ni moja ya wabunge ambao wamepita bila kupingwa, kama rekodi yangu haiko vizuri. Au nani, Prime Minister, waziri mkuu kule kwao nadhani alipita bila kupingwa, na baadhi ya wabunge wengi ambao wamepita bila kupingwa. Haya ni mambo, ni chukizo kwa nchi inayoamini katika misingi ya demokrasia kwamba hata usipokuja kupiga kura wao watapita tu. Sasa kwa minajili hiyo serikali inatumia fedha nyingi sana kuandaa mchakato wa uchaguzi. Mfano kama sasa hivi tunaona imetangaza ajira za vijana kwenda kufanya uandikishaji wa wapiga kura upya. Ni mchakato, inatumia fedha. Kwa hiyo ina inject fedha kwenye mambo ya msingi, alafu inakuja mambo ya utani. Unajua unapoongelea siasa unayaongelea maisha ya watu, na ndio maana Hatuwezi tukajitenga na hii siasa kusema kwamba mimi sihusiki na siasa. Na ndio maana mtu mmoja anasema unapoamua kujitenga na siasa, kubali kuongozwa na mtu yoyote ambaye hana uwezo wa kukuongoza, kwa sababu ndiye atakaye kupangia masaa ya kulala, atakupangia masaa ya kwenda kula, kwa sababu ndio ameshika mamlaka ya kutunga hizo sheria. Na ndio maana wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Nape, tangu wakati ule wa hayati Magufuli, tunaona hata mchakato wa sheria mbalimbali za mitandao, sheria mbalimbali za cyber zilitengenezwa. Msingi ulikuwa ni upi? Kuminimize uhuru ambao watu wanauhitaji, uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya maandamano na uhuru mbalimbali ambao kimsingi upo kikatiba. Sasa kwa kauli yake Mheshimiwa Nape ni dhahiri kwamba nia yake ilikuwa ni nia ovu, unless regardless ameomba msamaha kwamba ulikuwa ni utani, lakini tukifanya rejea ya 2019, tukifanya rejea ya 2020, ile kauli ina aksi kile ambacho amekisema kwamba of course yeye ni mtaalamu si tu kushinda kwenye box, hata kushinda nje ya box. Tafasiri yake ni nini kwa mtu ambaye ni reasonable, mtu ambaye anaijua logic vizuri, kwamba logic ni nini, kwamba 2019 viongozi walienguliwa wote wa upinzani hawajui kusoma na kuandika, wote walienguliwa. Maana yake tunaaminishwa kwamba viongozi wote wa upinzani hawajui kusoma na kuandika, walikosea kila herufi. Lakini pia twende 2020 uchaguzi ule, kwa kauli ile tunaaminishwa kwamba viongozi wote wa upinzani ambao walichukua nafasi za udiwani na ubunge, uwezo wao ulikuwa ni hafifu, kwa sababu kuna waliokatwa, kuna waliofanyiwa mambo ya hovyo. Wakienda ofisi ya mkurugenzi, mkurugenzi hayupo, lakini wakienda wengine wanakuta mkurugenzi yupo. Sasa kwa kauli hiyo inatishia kile ambacho kimefanyika 2019, 2020 kuendelea, kwamba ndio taswira ya msingi ya hii kauli. Na kauli hii inaleta utata, na tunavyoona wimbi la Gen Z na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ukipita kwenye mitandao huko wanasema kwamba sasa hatutakubali haya mambo yaendelee, kitu ambacho nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais inakuwa inakiukwa. Ukiangalia katika uongozi wa Mheshimiwa Rais tunaona tumekuwa na maandamano ya amani ambayo kimsingi ni tako la kisheria, ni tako la kikatiba. Tumeiona Chadema inafanya maandamano, tumeona vyama vingine ACT the same na vyama mbalimbali. Lakini pia tumeona hata mikutano ya hadhara ambayo wakati wa awamu ya tano, awamu ya iliyopita ilikuwa huruhusiwi kabisa, na viongozi wengi wa upinzani wamepata shida wakati wakijaribu kufanya hii mikutano. Kwa hiyo ni dhahiri na shari kwamba sababu zingine zilizopo za kumfanya yeye atoke kwenye nafasi hiyo kuunguliwa, lakini ukichukua peak ya msingi wa demokrasia kuanzia mchakato wa maandalizi mpaka hatua ya mwisho ya kupiga kura, maana yake anaweza akatokea mtu mwingine tu wa hovyo akaamua kupata uongozi katika njia isiyo sahihi, wakati serikali imewekeza fedha kwenye michakato hii ya kutengeneza wapiga kura. Na hii inaashiria kuendelea kutengeneza uadui kati ya serikali na wananchi, ikiwa wananchi tayari wana maumivu ya 2019, wana maumivu ya 2020. Kwa hiyo hatuhitaji kuona mambo haya yanajirudia, na kujiweka mbali na mifumo ya kisiasa kwa sisi wananchi ni jambo ambalo ni baya sana, kwa sababu tutaruhusu watu wa hovyo waendelee kutuongoza. Anasema mtu mmoja kwamba unapomchagua fisi aende kulinda zizi lako la mbuzi, ukifikia muda wale mbuzi wakaanza kuliwa, na wewe unaanza kulalamika kwa nini wanaliwa.
Lakini hujiulizi kwamba kama umeamua kumchagua fisi aweze kulinda mbuzi, ni lazima mbuzi wako ataliwa kwa sababu yeye ni best katika kula mbuzi. Sasa msingi wa haya unatufanya sisi kama wananchi tusimame kwanza kuwapinga viongozi wanaoleta kauli zisizofaa kwenye jamii, regardless kwamba kuna mambo ya immunity na mambo ya kimaadili. Otherwise nitegemee pia hata baada ya kuenguliwa pia chama chake pia kingemchukulia hatua za kinidhamu ili kudhibiti hayo ambayo yanaweza katokea, kwa sababu sasa hivi dunia imepanuka, mitandao imepanuka, na hao vijana tunawasema Gen Z huko Kenya, ukisoma katika historia wanakuambia one of the fact of the rise of dictatorship in Africa ilikuwa ni dictatorship in Europe. Sasa isije ikawa kwamba one of the fact of Gen Z ya Kenya ikawa ni source ya Gen Z ya Tanzania, ambapo hataki kufika huko. Lakini kimsingi mabadiliko yoyote huwa yana tabia ya kuigana. Angalia udikteta wa Europe, source kubwa Afrika waliiga Europe kwamba kumbe mtu unaweza kukawa hivi na ukaishi, na mifumo mingi iliishi kidikteta. Sasa tusikubali kupelekwa huko. Ni jukumu letu kuhakikisha tunakemea kauli hizi za hovyo ambazo zinaweza likaleta mambo ya ajabu ndani ya taifa letu. Yes, of course, kuna mambo ya msingi ya kitaifa ambayo kutokana na nchi yetu ni mfumo wa vyama vingi, multi party, na tunajua kwamba tuna ruling party ambayo ni chama tawala ambayo kimsingi ndicho kimeshika dola, lakini chama hiki pia nadhani kilipaswa kuwa na sauti kwa kila aina ya mwanachama anayekosea. Nikirejea hapo nyuma, kuna kiongozi wa vijana aliwahi kutamka kauli ambayo haikuwa rafiki. Tunakiona chama kilitoka hadharani kupitia nafikiri katibu mkuu na kumkanya kijana wao. Hiki chama pia kina watu na watu, yani hatujapata wale watu wa kusema fulani hauko sawa. Yani ile tunasema katika katiba ile kwamba watu wote wako sawa mbele ya sheria. Tuipeleke mpaka huko kwamba je, kwa kauli hii hata ikitokea leo yule kijana wa chama kile akioji, mbona mheshimiwa mkuu alisema kama nilivyosema mimi, mbona yeye hatujaona akionywa wala akifokewa? Nafikiri kuwe kuna best methodology ya vyama hivi kuwa vina nguvu ya kuwaonya watu wao, hata kama ni waziri, hata kama ni nani. Tukichukulia mfano, turejee tumwangalie Mheshimiwa Luhaga Mpina, the way ambavyo anashughulikiwa, kaitwa na chama, kaitwa kupewa kamati ya maadili, kafanywa hivi. Je, ndivyo the way ambavyo Mheshimiwa Nape Nnauye ameshughulikiwa? Kwa sababu tukiangalia msingi huo aliyoyasema au anayoyaongea Mheshimiwa Luhaga Mpina na alichokisema Nape Nnauye, kipi kina madhara kwa jamii? Kwa sababu huyu alitoa kile ambacho anaamini kipo kwamba hakiko sahihi kwenye mambo aliyokuwa anamtuhumu waziri wa kilimo, lakini huyu kaongelea maisha ya watu. Unapoongelea uchaguzi, unaongelea maisha ya watu, unaongelea watu ambao wanakwenda kuamua kwamba hatima ya watoto wako inakuwaje, wanakwenda kuamua ni namna gani wewe utakwenda kuishi miaka 5 ijayo. Sasa kama chama kinafanya kwa namna ya kategori za watu, nafikiri bado hata kusema kwamba chama kimekomaa kwa muda wote tangu kimeanzishwa, bado ukomavu huo haujaonekana, kwa sababu hakuna usawa wa kuwasema viongozi wote, ni wachache tu wanaoshughulikiwa. Kwa kumbukumbu ya kawaida, nikirejea hapo wakati ule Askofu Joseph Gwajima aliwahi kuitwa nadhani kamati ya maadili ya bunge na Mheshimiwa Jerry Silaa wakati ule, ukiangalia ni viongozi ambao walikuwa ni wabunge wa kawaida kwa wakati ule. Lakini je, hawa viongozi wakubwa wa bunge wanaitwa? Mfano Kuna naibu waziri ametenguliwa kwa kashfa kule ya kufanya mambo ya hovyo kule. Je, chama kimemuita? Kwa sababu pia huyu naibu waziri ni mbunge wa chama. Chama kimemuita? Je, bunge limemuita kwenye maadili? Tunaona hayo mambo kama hayako sawa. Lakini pia tunaona baadhi ya wabunge, tunamuona mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam Paul Makonda aliwahi kuita kwenye nani, kamati ya bunge kule ya nidhamu, aliwahi kuitwa kule. Sasa ukiangalia kwa msingi huo bado nguvu ya hiki chama kipo kwa watu na watu, na ndio maana unaweza ukasema kwamba chama kimeweka serikali madarakani, lakini chama hakina ubavu wa kusema kitasemaje, kwa sababu leo Mheshimiwa Rais ni mwenyekiti wa chama, lakini pia ni rais wa nchi. Kuna pahala akikosea chama kinaweza kikamsema. Unaona bado chama hakiwezi kikamsema Mheshimiwa Rais. Nakupa rejea nyingine, angalia chama kilivyomfanyia aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pressure ile mpaka akaamua kujiuzulu. Lakini je, alichokisema kilikuwa kina impact gani? Kilikuwa kina madhara gani? Walisubiri mpaka Mheshimiwa Rais akasema, ndio basi tukaona watu wamekuja. Lakini je, tutengeneze tamaduni chama kuwa na nguvu. Mfano kwa kauli hii tu ya Nape tunaona kabisa anakaribisha hatarishi ya amani ya nchi. Tulitegemea basi hata Baraza la Usalama la Nchi lingemuita kwa kauli, lingemuonya kwa kauli hiyo, chama kimuonye kwa kauli hiyo. Lakini tumeona wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni, wengi ambao wamekuwa wakipinga kauli hiyo ni watu wa kawaida na viongozi mbalimbali wa upinzani ambao pia wanayaona madhara ya kauli hiyo kutokana na kile ambacho tayari kimefanyika 19, 20, ambapo hata kama hauna macho ya kuona unajua nini kilifanyika 2019. Leo serikali ya mtaa, tunakuwa na serikali ya mtaa karibu 99% ni viongozi wa chama tawala. Tunakwenda kwenye wabunge karibu 98% ni wabunge wa chama tawala. Obviously huwezi ukaniambia kwamba kwa mifumo ya demokrasia kwamba kile chama kinakubalika asilimia zote. Tunaona wakati wa nyuma huko wakati tumebunge, wakati tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi tangu mwaka 95 tulipata wabunge wa vyama vya upinzani, tukaja 2000 tukapata wabunge wa vyama vya upinzani, akina marehemu Dr. Lamwai kipindi kile ni CCM Mageuzi, na viongozi wengi ambao walikuwa wametokea upinzani. Maana yake chama hiki si kwamba kinakubalika kwa asilimia zote. Kuna sehemu ambayo kwa mifumo ya demokrasia watu wanahitaji mabadiliko. Tumeona hata Dar es Salaam hapa tumekuwa na viongozi wengi wa upinzani kutoka vyama mbalimbali wakishinda ubunge. Sasa kwa kile ambacho kimetokea 2019, 2020 na hiki ambacho kimetamkwa, hata kama si sababu ya msingi ya Mheshimiwa Rais kumtengua, lakini alipaswa akemewe na vyombo au taasisi mbalimbali zenye mamlaka ya kusema, mfano chama chake, taasisi mbalimbali za Tume ya Haki Binadamu itakiwa imkemee, kwa sababu sala hii inaweza ikaleta madhara kwa nchi, na mengine mengi ambayo anatakiwa yaseme kwa ajili ya kukemea matendo ambayo yanahatarisha usalama wa nchi. Hata jeshi la polisi pia lilitakiwa limuhoji. Kauli yake ile si kauli ya kuleta amani, ni kuvuruga amani. Kwa hiyo nafikiri bado tuna safari ndefu ya kwenda huko ambako ndiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais kutufikisha kwenye zile 4R, kwa sababu yeye anaziongea 4R, ni muumini wa 4R, lakini watu wake sio waumini wa 4R. Watu wake si waumini wa yale ambayo yeye anayaamini. Na ndio maana unaona kuna mengi ambayo yanatokea, ukijiuliza je, hizi ndizo zile 4R? Unakuta sio, lakini kafanya nani? Leo tume imekuja ya haki za binadamu imetoa evidence zake kwamba kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi walikiuka haki za binadamu. Nani anawawajibisha?
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.